Kuwa anakwenda wapi? Eh? Atakuwa anakwenda kwa Dondoka Nkudake au atakuwa anakwenda kwa yule fala yule Lasi?
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Njoo ule chakula unachokipenda. Ukimaliza kula nikupe kazi yangu.
Allah. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Kwa mara ya kwanza tulikutana hapa. Hii sehemu ndio ilionionyesha ufundi. Na sio ufundi tu. Hii ndio sehemu iliyonifanya nijue thamani ya mapenzi na nijue maana ya mapenzi na nienjoy mapenzi. Lakini alinipa mara moja tu. Mara moja tu. Naiheshimu sana hii sehemu. Na ndio ilionifanya nipate mimba. Nakupenda sana Lasi. Nakupenda sana tu.
Mke wangu, nilijua nilivyokuacha nyumbani, nikajua labda umeenda kutoa ujauzito. Kumbe umekimbilia kwa huyu Lasi mla nyama, Lasi mchafu. Umekuja kumletea wewe ujauzito. Kweli nimeamini nilikuwa naishi na adui. Kweli haukunipenda. Yaani unamheshimu mtu aliyekupa penzi chini, hapa chini.
Huh?
Hakuna godoro wala kitanda. Eh? Kwangu ulikosa nini? Mimi nilikuthamini. Eh? Nilikuwa nakupa mapenzi kwenye kitanda, tena kizuri, shuka zuri, nyumba nzuri. Kipi ulitaka nikakunyima? Kipi ulihitaji sijakununulia? Nilikuthamini pochi wazi, ila wewe hukunithamini. Ulikuwa unafuata pesa zangu. Sasa basi, Nimegundua dunia kama chapati, kila mtu anamega. Sawa, Laska nimegea na ujauzito amekupa, mshindi yeye.
Tushamaliza. Ni kazi gani ulikuwa unataka kunipa?
Yule mgonjwa wetu mimi ndo nilimpa sumu. Lengo langu kubwa nataka afe.
Allah.
Kuifanya ufanyavyo umalizie. Hivi nimekupa leo ni vidogo. Ukifanya kazi yangu nitaendelea kukupa kila siku.
Allah.
Hivi unajua akili hauna eh? Yaani katika wanawake ambao akili hawana na wewe ni miongoni mwao. Hebu sikiliza. Kwenye hii professional yangu sijawahi kuua mtu. Na sio mtu, hata sisimizi sijawahi kuua. Unanielewa vizuri? Sasa basi, huyu mwanamke ikatokea amekufa kwa sumu au ameuawa, wewe ndio mtuhumiwa namba moja, na mimi nitatoa ushahidi. Sawa?
Na kwa nini unakataa kazi yangu wakati ushaichapa?
Wewe kuichapa nimeichapa sawa, na hata ukinipa tena mimi naichapa vile vile. Lakini kazi yako siwezi kuifanya. Ila tu zingatia nilichokwambia. Ikitokea lolote kwa huyu mwanamke, wewe ndio mtuhumiwa na mimi ndio shahidi namba moja.
Yaani sijui kwa nini wanawake warefu akili zao ni kama nyumbu. Nyumbu ni mnyama mwenye umbo kubwa sana porini, lakini hana akili hata kidogo. Anazidiwa maarifa hata na kanyama kale sungura. Hajawahi kuwa na akili nyumbu hata mara moja. Ndio wewe mke wangu jinsi ulivyo.
Allah.
Yaani daktari anasema kwamba umekunywa sumu. Hebu niambie, umekunywa sumu ili iweje? Lengo lako nini la kunywa sumu? Lengo lako nini? Plani yako nini? Kama huna mtoto huna tu. Kama huwezi kuzaa hutozaa tu, hata unywe mavi ya bata uzai. Elewa hiyo. Ni kunitia tu hasara kama hivi. Natumia gharama, napoteza muda wangu. Ona, kazini kuna waka moto, nyumbani kuna waka moto. Naona nitia hasara. Mimi nitakuwa mtu gani sasa? Kuna muda kama ningepata nafasi ya kurudisha maisha yangu nyuma, niambie nichague. Sio kukuoa tu, hata kukutongoza nisingekutongoza. Kwa maana hapa nimeingia cha kike.
Allah.
Wewe umechukua akili za baba yako Mawenge, ndio wewe umechukua zile akili. Sikia. Natoka mara moja na kwenda hivi, nikirudi tunaondoka. Kwa sababu kama kupona umeshapona. Tufike nyumbani unieleze vizuri kwa nini umeamua kunywa sumu. Nadhani umenielewa.
Mume wangu, unanikosea sana.
Yaani wewe umekunywa sumu mwenyewe. Mimi nimekuokoa, nimekuleta hospitali na kukosea tena. Ndio maana nimekuambia wewe hauna akili. Na kama una akili, basi akili zako ni kama za kenge. Anakimbia mvua, anakimbilia kwenye maji.
Shoga yangu, karibu.
Asante.
Yaani nilikumisi. Nilikumisi sana shoga yangu, huonekani, umepotea, yaani mpaka umepotea tena.
Nipo maisha tu.
Ila kwema huko, mbona una mizigo?
Shoga yangu huko nilikotoka wala sio kwema. Mume wangu nimemsaliti. Na sio kumsaliti tu. Hapo unavyoniona nimebeba mimba ambayo sio ya kwake. Na hata hivyo unavyoniona huu mguu, nimetoka kumtafuta huyo kijana ambaye alinipa hii mimba. Nilienda hapo anapofanya kazi kwake, sikumkuta. Kwa hiyo nakuomba shoga yangu, kwa sasa hivi siwezi kurudi kwa mume wangu. Naomba unihifadhi hapa kwa siku mbili hizi tatu, nikiendelea kumtafuta huyo kijana, maana naona hatokataa. Nitamwelezea tu shida kwa sababu hii mimba ni ya kwake.
Kwanza nikupe pole shoga yangu. Pole. Ila mimi kwa kukatalia, hapana, siwezi shoga yangu. Tunasaidiana kwenye shida na raha. Sawa, karibu shoga yangu, tupambane. Maana maisha yangu si unayajua.
Yaani nashindwa hata kuelewa. Yaani sijui hao wanawake sasa hivi wanataka nini au wanawaza nini? Eh? Yaani mwanamke unamhudumia kila kitu anachokitaka. Eh? Anakula vizuri. Eh? Unampa mahitaji yoyote anayotaka. Lakini basi anakuacha wewe, anakwenda kuishi na mtu hata mbele na nyuma haeleweki. Huyu ni binadamu au huyu ni nani? Yaani mtu anataka kumhudumia tu anashindwa. Mtu kula yake mwenyewe inamshinda, lakini ndo amng'ang'ania. Sisi matajiri wakina Pochuwazi tunaonekana hatuna kitu. Tunaonekana mawe haye, hatuna msaada. Kweli? Kweli nimeamini sasa. Ndoa nyingi za vijana baadhi yao hazidumu. Mtu anaoa Jumamosi, wanaachana Alhamisi. Hizo ndio ndoa za vijana.
Pochowazi mambo.
Poa, vipi?
Nasikia wewe pesa nyingi kazi kidogo.
Ya, ni kweli. Pesa nyingi, kazi kidogo. Ulikuwa unasemaje sasa?
Vipi mimi unitaki?
Allah.
Ah, wewe si unaonekana mwanafunzi wewe. Wewe si mwanafunzi?
Mimi mwanafunzi? Hebu nitizame kwanza. Mimi mwanafunzi? Eh?
Ah, nenda bwana, utanichanganya. Nenda bwana, utanivuruga tu. Toka!
Jesus, Jesus. Mumu not too much.
Sweetie. Pole sana.
Asante.
Yeah, nilipewa maagizo kwamba niwaandikie bili. Bili ni hapa, akija utampatia. Lakini nipende kukuambia kitu kimoja. Kuwa makini sana na mazingira yako ya nyumbani. Kwa sababu aliyekuwekea sumu alidhamiria kukuua kabisa. Yaani hiyo kupata nafuu mpaka kufikia hapo ulipo, bado Mungu anakupenda sana. Maana hiyo sumu aliyokuwekea ni kali sana. Kuwa makini na hiyo.
Asante dokta.
Utampatia hiyo.
Kiukweli mchungaji, nilikuwa sijakwambia tu. Yule mke wangu unamuona pale amenichiti na kijana mmoja hivi anaitwa Lasi. Na mbaya zaidi mchungaji, na ujauzito amempa. Inaniuma sana mchungaji. Inaniuma sana.
Samahani mtumishi. Unapozungumzia Lasi unamaanisha yule kijana pale chini?
Ni yeye huyo.
Inawezekanaje?
Anyway, mtumishi, labda nikuulize swali lingine. Je, Lasi anajua kama kamtia mimba mkeo?
Lasi mimi nilimuuliza. Aliniambia akatembea na mke wangu. Mimi baada ya kuniambia hivyo sikumuuliza tena mara mbili. Nilimpiga vibaya mno.
Allah.
Mchungaji, inauma sana. Inauma sana mchungaji.
Sawa. Kwa hiyo una maamuzi gani sasa?
Yaani mchungaji, hapo unaponiona nilishamwambia mwanamke ili aishi na mimi lazima akatoe ule ujauzito ili awe salama. Bila ya kufanya hivyo siwezi kuishi naye. Hivi utawezaje kulea damu ambayo sio ya kwako? Eti mchungaji, hata wewe labda nikuulize, unaweza ukalea damu sio ya kwako?
Mtumishi, yani kama ungenifata kabla haujakutana na Rasi, ningekushauri jambo la msingi sana. Unajua kitanda huwa kizai alamu. Sijui kama unanielewa. Yaani mimi ushauri wangu ni kwamba ungemwacha mke wako akajifungua salama, yule mtoto ungemchukua, ungemlea, angekuwa wa kwako safi kabisa. Kwa sababu ukisema akatoa ile mimba, maanake anaenda kuua kiumbe ambacho kiumbe hujui kesho kingekuja kuwa nani. Huenda huyo ndio rais wa kesho. Huenda huyo ndio waziri wa kesho. Huenda huyo ndio Mungu amekupa huyo huyo atakayekuongoza maisha yako ya kesho. Au labda huyo ndio Diamond wa kesho. Nisikilize. Sawa. Unajua kutoa mimba kisheria ni kosa kubwa sana. Lakini pia kwenye upande wa imani ni dhambi moja kubwa sana isiyosameheka hata kwa nini. Maanake naona unahesabika unakuwa umeua. Nisikilize mtumishi. Mimi sikushauri ukatoe mimba. Mwache azaliwe. Huyo ni Diamond wa kesho anakuja. Mwache azaliwe. Sijui kama unanielewa.
Yaani mchungaji, nilijua naongea na mtu wa maana kweli yani. Yaani wale wale tu.
Wow, dadangu jamani. Pole. Pole sana dadangu jamani.
Mume wangu, bili hii hapa.
Ni shilingi ngapi?
60,000.
Eh? Mbona bei kubwa?
Kwa hiyo haya ndio mambo ulikuwa unayataka, si ndio? Yaani furaha yako mimi nipate hasara. Roho yako kwatu nyeupe, si ndio? Umekunywa sumu makusudi ili mimi nikulete hospitali nitumie pesa. Sweetie, maisha ni magumu sana sasa hivi. Hata kule kanisani napopategemea waumini wenyewe siwaoni. Sadaka hakuna. Wewe unachezea pesa zangu pumbavu namna hiyo. Kwa nini unakuwa mjinga mjinga wewe?
Allah.
Eh?
Usimseme sana huyu mgonjwa.
Sawa kipenzi, sijakataa. Sema kuna muda mwingine abadilike awe na akili. Mbona wewe mdogo kuliko yeye afu una akili afu yeye hana akili kwa nini? Umri amezidi yeye, urefu amezidi yeye, lakini akili hana. Hebu tuondoke. Steve. Tuondoke au tukuache hapa? Leo ni kwanza. Jitu mingine bwana sikoje. Kirefu hata akili halina lione. Kaa nyumbu. Majibu yako bado hajaniridhisha kabisa. Hebu nigee majibu ambayo yanafanana na umri wangu. Nakuuliza tena sweetie. Ni nini kimepelekea mpaka wewe uamue kunywa sumu?
Mimi sijanywa sumu mume wangu. Sumu nimewekewa. Na aliyeniwekea hiyo sumu tayari namfahamu. Na sababu ya kuniwekea sumu pia naijua. Mume wangu, huyo mwanamke unayempenda zaidi kwenye hii dunia, unajua hiyo mimba aliyokuwa nayo?